Enda kusikiza maoni mengine kutoka kwa wachambuzi wetu. Anasema habari zenu hapo studio, nadhani rais wa TFF ana tatizo fulani la kisaikolojia na anahitaji tiba ya haraka sana. Kuna ulazima sasa chuo kipya cha uongozi kilichojengwa na CCM, Rais Karia anapaswa kwenda huko ili kupigwa msasa. Wachambuzi wabobezi yani pundits, na anasema wa mpira wako kwa ajili ya kukosoa, kuboresha, kushauri na hata kupongeza pia pale inapobidi. Hivyo kuwachukia ni kuwadharau, kutowaheshimu na kutokuwa mweledi kama rais kiongozi. Nimesikitishwa sana na kauli ya rais wa shirikisho TFF ndugu Wallace Karia, ila tunashukuru kuwa kwa hizi kauli zake sasa tumeshajua ni kwa nini alitumia nguvu kubwa kutumia mikakati mingi ili aendelee kubakia na kuushinda huo urais. Rais Karia hajachelewa kuwaomba radhi wachambuzi wa michezo nchini na hata watangazaji wa vipindi vya michezo, na sasa ili aweze kubadilika, kwani anaharibu na anajiharibia pia.
Tunu, kama utakumbuka kuna kipindi mwanahabari mwenzetu tena habari za michezo anaitwa Musa Mwakisu
Ndio.
Ndio.
aliwahi kumuuliza swali rais wa TFF.
Ndio.
Baada ya kumuuliza, rais ali overreact.
Kabisa.
Rudi shule, yani nenda hivi. Anataka tumpelekee vyeti vyetu vyote awe analala navyo pale Karume.
Inabidi mjazane pale Karume.
Au ukitaka kumuuliza swali lazima
Kwa sababu anadhani kama dunia nzima watu walitoka Kaliua wakaja tu. Amemuuliza mwanahabari, forget about this ambao amezungumza jana.
Ndio.
Amewahi kunukuliwa kwa kuulizwa swali tu. Wewe unaonekana una nia yako ofu na mambo yako mengine, rudi shule, nakwambia rudi shule, nenda kasome. Shule ipi anayoizungumzia? Yaani sisi tumekuja tu, tumeibuka, tumekuja kukaa hapa.
Anataka kujua na vyuo mlivyopitia.
Rudi shule yani. Rudi shule, nenda kasome. Nani amekwambia hivi vitu?
Kwa nini hiki hapa wasikilizaji wasikize kile ambacho kimetokea, na aliyeuliza ni Babu Cheche Musa Jacob Mwakisu.
Sports Headquarters.
Unaona swali lako ndio yale maswali ya kizushi, kwa sababu basi una nia zako nyingine na una ajenda zako. Hilo swali lako naomba uje upate ufafanuzi. Mimi ndio rais wa mpira Tanzania, wale wanacheza nini? Kanuni na katiba yetu na regulation ya bodi ya ligi, sisi bado ndio wasimamizi wa kila kitu na ndio maana tumekuwepo pale. Sasa wewe ambaye unaona sio sawa, ndio nakuomba uende shule.
Sports Headquarters.
Oscar, turudi shule.
I'm sure. Hilo swali ambalo aliulizwa hapo na Babu Cheche Musa Jacob Mwakisu, unalikumbuka?
Nalikumbuka. Aliulizwa kuhusiana na Azam walisaini mkataba na TFF kupitia kudhamini ligi kuu, na sasa hizi unajua kuna shilingi milioni 5 kwa mshindi, kuna hela tofauti tofauti kwa washindi mpaka nafasi ya mwisho.
Lilikuwa ni la kujenga. Ndio.
Babu Cheche akauliza mbona bodi sioni ikiwa mbele, kwa kuwa hawa ndio wanaowakilisha vilabu, tunaona shirikisho la soka ndio liko mbele na kwenye mikataba ninyi mnasaini.
Ndio maana anasema ni swali la msingi na la
Mtu rudi shule yani.
rudi shule.
Rudi shule, rudi shule yani, unauliza una sababu zako yani. Very innocent question ambayo imeulizwa hapo.
Yes, ni kweli. Rahisi tu.
Lakini majibu yake ni rudi shule. Unajua mimi ndo rais wa nani
Rais wa mpira.
Alafu
wa mpira. Sasa wewe ni rais tu wa mpira. Ukifika sehemu urais ukaongezeka juu itakuwaje?
Unajua Oscar,
Akiwa mkuu wa mkoa huyu tunaweza tukaanza.
kuna baadhi ya watu mimi wamewahi kunipa inspiration. Kuna tukio moja liliwahi kutokea kwenye masuala ya siasa ya. Kuna chama kilikuwa kinafanya mkutano wao, alafu kuna viongozi wa chama hicho hicho wanagombana. Sasa yule kiongozi mkuu kuna watu walikuwa wanampinga, kwa hiyo wakatafuta wanachama wale wa korofi korofi waje kwenye kikao, wakati anaongea yeye wanazomea huko. Sasa yule bwana alikuwa mtu mmoja mwenye busara sana, kwa hiyo alikuwa anajua hilo. Muda ulivyofika wale jamaa wakaanza kuzomea, akagundua kwamba hawa kumbe kuna kitu hawaelewi, akawaelewesha. Sawa. Unajua baada ya ule mkutano kuisha wakaondoka pale, yani wanamuunga mkono. Alikuja lengo la kumzomea, lakini wakaondoka kwamba unapokuwa kiongozi busara inatakiwa yani kuongoze katika kila kitu, kwa sababu watu wanauliza maswali, maybe wakati mwingine wanahitaji elaboration tu. Sawa. Kwa hiyo hapo yes angefafanulia tu na Babu Cheche.
Yes, ndio ni kweli.
Sasa matokeo yake kwamba eti Babu Cheche arudi shule, nani kamwambia Babu Cheche aje shule?
Sasa tofauti na hili pia alizungumza kuelekea katika uchaguzi wa awamu hii ya pili wa shirikisho ambapo amechukua, akazungumza namna ambavyo waandishi walikuwa pamoja, anasema kwenda kuchukua fomu na baadaye wakataka kurudishiwa mpira wao mpaka ile awamu ya awali kabisa.
Sasa mbona mashaka ni shule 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 Akarudi tena.
Nakumbuka kulikuwa kuna bwana turudishie mpira wetu, turudishie mpira wetu.
Na ukisema kanuni ya uchaguzi ya endorsement ni kanuni ya kihuni, nao pia warudi shule.
Ndio maana yake sasa itakuwa hiyo hivyo.
Sasa hata kwenye maisha ya kawaida Francis Muhando.
Maki tuseme kote kote, sio upande mmoja tu. Tupeleke mpaka huko.
Watu tukisema tumefeli kwa kutoshiriki fainali za AFCON zilizopita, watu warudi shule yani.
Watu warudi shule.
Ndio maana anasema hata kwenye maisha ya kawaida Francis Muhando kuna changamoto.
Sasa inabidi tumefeli kuingia.
Yaani huwezi tu ukawa unafurahi kila siku. Kuna changamoto na lazima kukosolewa kuwepo ili uweze kufanya.
Kwa kushindwa kufanya vizuri
Watu wakisema mpira wetu unahitaji bodi ya ligi huru,
turudi shule.
Rudi shule.
chombo ambacho kitasimamia maslahi ya vilabu.
Rudi shule mzee wangu.
Na tukisema kwamba tunashindwa kufanya vizuri kufuzu michuano ya kombe la dunia AFCON, inabidi
Rudi shule.
Watu wakisema kulikuwa kuna kanuni za uchaguzi ambazo hazifai, zimemfanya kuwa mgombea pekee kama zama zile za
shirikisho
Rudi shule.
mawe.
turudi shule.
Kamati ya saa 72 haifanyi kazi yake, rudi shule.
Ali Mayai Tembele, mchezaji wa zamani wa Dar es Salaam Young African, lakini pia amekipiga kwa mafanikio katika timu ya taifa ya Tanzania, na yeye ni mchambuzi wa masuala ya michezo. Tumsikize anasemaje mara baada ya kusikiza ama kuiona taarifa hii ya Mheshimiwa Rais wa Shirikisho la Kabumbu hapa nchini Tanzania.
Hivi ni mheshimiwa kumbe?
Mheshimiwa Rais wa Shirikisho.
Hapana bwana. Sio mheshimiwa.
Tumsikilize Ali Mayai, tutarudi.
Mheshimiwa Rais mmoja tu.
Tutarudi kwa Oscar na Jeff Lea.
Ametoa tu mtazamo.